Moja kabla ya kifo chake hali ilibadilika kidogo, na yeye alijitambua kwamba hali imebadilika, na nadhani alijua Mwenyezi Mungu alimuongoza kwamba hatapona. Alichosema, nirudisheni nyumbani, nikafie nyumbani. Tukasema, Mheshimiwa, hapana, hapa uko kwenye mikono salama, madaktari wapo, waendelee kukutibu. Niseme jambo ambalo labda alikuwahi kusemwa huko nyuma. Sasa nilikuwepo pale, aliniita CDF njoo, akaniambia siwezi kupona, waamuru hao madaktari wanirudishe nyumbani. Nikamwambia Mheshimiwa, sina mamlaka hayo. Akasema, yani CDF unashindwa kuamuru madaktari wanirudishe nyumbani? Nikamwambia swala la afya sio la CDF. Mheshimiwa, naomba ubaki utulie, madaktari watatuambia.